Sio mara nyingi tunakuwa na watu kutoka Chaumma.
Kwa kweli ni mara chache sana.
Kwa hiyo leo studio imebarikiwa bwana. Ni mara yenu ya kwanza pia kuja Crown, sivyo?
Mimi ni mara ya pili.
Wewe ni mara ya pili. Lakini ulikuja msimu ule wa uchaguzi, sivyo?
Msimu wa uchaguzi sasa.
Nakumbuka. Karibuni sana bwana.
Asante.
Tangu baada ya uchaguzi mpaka hivi sasa mnaweza kutathmini vipi hali ya kisiasa nchini kwetu?
Okay, ni jambo mtambuko kwa namna linavyoonekana tangu uchaguzi mpaka sasa bado tumekuwa na siasa ambayo ina maswali mengi sana kwa vijana, lakini pia kwa jamii kiujumla.
Kama maswali yapi?
Kuhusiana na masuala ya mchakato wa uchaguzi kule ambako tulikuwa, namna mchakato ulivyokwenda baada ya kutamatika, kumekuwa na mambo yalikuwa yametokea tokea hapa ambayo sio kwa wakati wa leo nadhani isingekuwa busara sana kuyazungumzia.
Shadia, wewe unasema vipi?
Okay, hali ya kisiasa kwa nchi yetu bado haijakaa sawa ukilinganisha na miaka ya nyuma, na hii inatokana na baada ya lile tukio la tarehe 29 Oktoba kutokea. Kwa hiyo tusipolizungumzia pia itakuwa si busara, kwa sababu limetokea, lakini tunaomba lisijirudie tena. So hali haijakaa sawa, japo serikali kupitia Mheshimiwa Rais alisema kuna mabadiliko yatafanyika, lakini bado vijana au sisi vijana bado kuna vitu hatujaviona vikifanyika.
Ungetamani vitu gani vifanyike wewe kama kiongozi wa vijana?
Okay, kwanza jambo la kwanza nisingetamani lile lililotokea tarehe 29 Oktoba lijirudie. Kwa hiyo serikali itathmini, itafakari na ijue itatumia njia gani ili kuweza kutibu vidonda kwa wale ambao walipotelewa na ndugu zao.
Ninyi kama vijana mnapendekeza nini kifanyike ukiacha maono ya serikali?
Madai ya vijana yako wazi, yanajulikana. La kwanza tupate katiba mpya. Lakini jambo la pili tupate tume huru ya uchaguzi kuelekea 2030, yani uchaguzi utakaokuja baada ya miaka 5. Yeah. Nadhani hayo ndo madai makubwa sana ya vijana.
Aha. Okay. Mnaona vipi ushiriki wa vijana kisiasa licha kwamba mnasema hali sio ya utulivu sana?
Kadri siku zinavyozidi kwenda, ukilinganisha na historia ya nchi yetu huko tulikotoka na hapa tulipofika, kwa kiwango fulani vijana wana mwamko na wana uelewa mkubwa sana na uelewa mpana, wamekuwa wafuatiliaji pia masuala ya kisiasa, ijapokuwa ni wachache sana ambao wana engage moja kwa moja kwenye hizo platforms za kisiasa. Lakini wengi wamekuwa na mwamko mkubwa sana kufuatilia mambo ya kisiasa namna yanavyokwenda, na tumekuwa na digital politics sasa hivi. Vijana wamekuwa na uwezo wa kutoa maoni, kama kuna sera wanaweza kuisupport wanaweza kusema, na kama kuna sera ambayo hawaelewi wanasema pia kwamba hii haiwezi kutufavor. Lakini changamoto kubwa ambayo nadhani tunaikabili kama vijana, siasa imekuwa ya gharama.
Kivipi?
Siasa imekuwa ya gharama sana. Kwa mfano kwa vijana ambao wanapata nafasi aidha ya kugombea katika nafasi tofauti tofauti, wanashindwa kucompete au tunashindwa kucompete na wazee ambao wana economic muscles mzuri. Kwa hiyo wametengeneza siasa imekuwa ya gharama sana. Hawapimi tena uwezo wa mtu kwamba anaweza kuwa kiongozi na kubadilisha hali za watu wake. Wanachoangalia ni nani anaweza kuwa na kipato kizuri, ndo anachaguliwa.
Kwenye vikao vyenu huko mnawaambia nini watu wazima
Watu wazima.
kuhusu siasa kuwa ghali?
Huwa tunazungumza na sana sana ni kama malalamiko, najaribu kuambia huku mnakotupeleka huku tutashindwa kutoka. Kwa tunatamani tubakie hapa au turudi nyuma.
Na wenyewe wanasema nini?
Kama wanavyoelewa watu wazima.
Mimi sielewi, siko huko, ndio utuambie.
Kama wanavyoelewa, ni mwandishi wa habari.
Lakini siingii kwenye vikao vya kisiasa.
Au kwenye vikao vya kisiasa ni sawa, lakini tumekuwa tukitoa malalamiko na kuambia kwamba siasa zimekuwa za gharama sana kiasi kwamba vijana wanashindwa kupata nafasi ya kuongoza. Kwa hiyo tunatamani at least turudi huku. Sasa swala mpaka siasa inakuwa ya gharama limekuwa swala ambayo ndani yake kuna vitu vingi sana. Ndani yake kuna vitu vingi sana.
Vitu gani?
Changamoto kubwa ambazo zinakabili mpaka politics imekuwa ya gharama kwa kiwango hiki ni pamoja na mambo ambayo hayaridhishi, ikiwemo Kuna kuwaga na viashiria vya rushwa wakati mwingine. Lakini nadhani pia exposure na uelewa, awareness kwa wananchi wengi ni mdogo, hususan maeneo ya vijijini huko, unakuta wanakosa kupata taarifa. Kwa hiyo wanahisi mtu ambaye anaenda kuwapa pesa basi ndio anawapenda.
Aha. Tumeelezwa na tumetoka kusikiliza hapa kwa uzuri kabisa taarifa ikieleza kwamba ndani ya miaka 5 kumeonekana na mwamko mkubwa sana kwa vijana kujikita zaidi kwenye masuala ya siasa. Wewe kwa mtazamo wako ama nyewe kwa mtazamo wenu mnahisi uelewa wa masuala haya ya siasa kwa vijana wa hapa nyumbani kwetu Tanzania umeeleweka vyema? Na sababu zipi hasa ambazo zimekuwa kivutio kwa vijana hawa kujiingiza kwenye siasa?
Okay, sababu ya kwanza kubwa ambayo inafanya vijana wengi wajihusishe na siasa sana sasa hivi ni mfumo tuliokuwa nao wa kidijitali. Na ndio maana sisi kama CHAUMMA sasa hivi tumekuja na kauli mbiu yetu au kampeni yetu sasa hivi kuelekea siku ya vijana duniani, tumekuja na hii kauli mbiu ya vijana demokrasia kidijitali. Tumeona au tumeshuhudia kwa macho kwamba vijana wengi wamekuwa wakitumia social media vizuri, lakini pia vibaya, na wengine ikiwapelekea umauti.
Aha, hiyo ni sababu kuu ambayo nahisi ndio vijana imewafanya kujitumbukiza zaidi kwenye siasa.
Yes. No, not. But nadhani ni kutafuta ile haki yao. Ni kutafuta zile haki zao za kimsingi. Na wanaona social media ni sehemu ambayo wanaweza wakalilia na maoni yao, I mean, maoni yao yakafika kwa haraka.
Nikiongezea hapo kwenye swali la Samira Ali, tukianza tu na sera zenu nyinyi kama CHAUMMA, vijana wa ndani ya chama chenu kwa kiwango gani wanaelewa kuanzia falsafa yenu, namna mnavyoendesha siasa zenu, mnavyosimama majukwani kuzungumza, mnavyodai haki zenu kama mlivyosema na mambo mengine kama hayo?
Okay, CHAUMMA kama chama cha siasa ambacho tukiangalia tumeingia kwenye siasa za mshike mshike hizi na CHAUMMA kutambulika ni tuseme ndio tunakaribia mwaka sasa, ni mwaka na kama mwezi mmoja. Tunapambana kwa kiwango kikubwa kutengeneza imani kwa Watanzania hususan vijana. Tunaamini kadri siku zinavyozidi kwenda wanaendelea wanatoelewa taratibu taratibu.
Kwa vijana waliopo ndani ya chama ambao tayari wapo, yes, uelewa wao.
Kwa vijana ambao wako ndani, okay. Kwa vijana ambao wako ndani ya chama uelewa wao ni mkubwa sana, wamekuwa na awareness, wamekuwa na hamasa kubwa sana na masuala ya siasa. Lakini zaidi sana dhamira kubwa ni kupata nafasi ambayo tuhusike kwenye kufanya maamuzi ambayo yanatuhusisha sisi vijana, kwa sababu sisi watu wa CHAUMMA tunaamini kabisa vijana ni taifa la leo, lakini ni taifa la kesho pia. Kwa hiyo
Kwa mfano ile sera yenu ya ubwabwa inaakisi vipi ustawi wa kijana kwa taifa letu la Tanzania?
Okay. Tunapozungumzia sera ya ubwabwa tunazungumzia lishe kama nilivyowahi kuzungumza hapo awali, tunazungumzia lishe imekuwa
Hivi ile inakuwa ubwabwa peke yake au na maharage?
Ubwa na maharage.
Na maharage.
Hii tunazungumzia lishe. Tunatamani kutengeneza taifa la vijana ambao watakuwa na uwezo mzuri wa kufikiri, lakini sasa ili mtu awe na uwezo mzuri wa kufikiri na kufanya maamuzi lazima awe na uhakika wa kupata lishe bora. Kwa hiyo tukitengeneza vijana ambao kuanzia huko wanakotengenezwa, kuanzia ngazi za shuleni, vijana wasilalamike njaa, wakawa na uhakika wa kupata chakula bora, watakuwa na uwezo mzuri wa kusoma, watakuwa na uwezo mzuri wa kufaulu. Kesho na kesho kutwa watakuwa na namna wanaweza ku brainstorm kuona namna gani tunabuni suluhisho tofauti tofauti za kuisaidia nchi hii.
Lakini lishe bora inaunganisha yale makundi matano yote ya chakula. Kwa nini mmejikita zaidi kwenye ubwabwa maharage?
Ubwabwa maharage nadhani ni kama nilivyosema ni lugha ya picha na inakuwa ni rahisi zaidi watu kukuelewa.
Aha. Lakini ajenda kuu ni kwamba
Ajenda kuu ni lishe.
tunaweza kula ubwabwa maharage hapa Crown bwana.
Kabisa. Bakari, naomba nikurejeshe tena swali hili kwamba wewe kwa mtazamo wako unahisi kwamba sasa hivi uelewa umekuwa ni mkubwa sana vijana mpaka kujitumbukiza kwenye siasa, na kipi kivutio chao ama kile ambacho kinawasukuma wao kujiingiza katika siasa?
Dhamira kubwa ya msingi ya vijana wengi kujihusisha kwenye siasa na kujiingiza kwenye siasa, kwanza ni uelewa. Uelewa mkubwa sana kuhusiana na masuala ya siasa, na dhamira hii ya uelewa ni kwa sababu tunaamini siasa hizi ndio ambazo zinaweza kusababisha mtu kuwa kwenye nafasi ambayo anaweza akafanya maamuzi. Tofauti na hapo ni kwamba mkiweka wazee ni ngumu sana kufahamu changamoto wanazopitia vijana wa sasa hivi. Ila sisi tunajua changamoto zinazotukabili. Kwa hiyo tunapopambana kupata nafasi za kuongozi, tunajua kabisa tutaenda kuwazungumzia vijana wenzetu kwa sababu sisi pia tupo kwenye hilo kundi. Kwa hiyo tunafahamu changamoto zinazotukabili.
Inaelezwa kuwa vijana wanajitumbukiza kwenye siasa kwa sababu wanataka tu ile nyadhifa ya Ya uongozi mbalimbali ambao wanapambania katika hivyo viti mbalimbali vya vyama, lakini vile vile wengine labda pengine wanataka kujisogeza tu katika nafasi mbalimbali za mwendelezo wa maisha yao.
Cheo.
Unasemaje kwenye hili?
Labda nimsaidie Ali. Si kweli. Si kweli. Na hata ukiangalia kwenye maandamano ya tarehe 29 Oktoba, watu wengi waliojitokeza ni vijana. Kwa hiyo unaweza ukaona si wazee. Kwa hiyo sisi hatujajikita tu kwenye swala la kutaka madaraka. Madaraka pia tunayataka kwa sababu ni sehemu za kufanya maamuzi. Yes.
Kwa hiyo pale Chaumma, Shadia, sera yenu kuhusu vijana inaeleza nini na kwa namna gani mnawapa vijana nafasi za uongozi hasa katika kufanya maamuzi? Kwa sababu kumekuwa na malalamiko kwamba kweli vijana wanakuwepo, lakini wanawekwa kama picha tu, bwana karibu uko hapa upo, tuonekane kwamba tumebalance, vijana wapo, lakini ushiriki wao wa moja kwa moja unakuwa kama umezibwa. Pale Chaumma vijana, sera yake inasema vipi na ushiriki wao moja kwa moja katika kupewa nyadhifa kwenye vyeo mbalimbali na sio nyadhifa za picha, za kufanya kazi kweli kweli moja kwa moja?
Okay. Kwa mfano kwa upande wa chama chetu, kwanza najivunia kinatupa sana upaumbele vijana. Sana sana sana, kwa sababu nitaongea kwa mifano. Uchaguzi wa mwaka 2025 sisi vijana tumepewa nafasi kubwa sana. Ukimwangalia pahali niliyoambatana naye, aligombea jimbo ambalo alikuwa akiligombea miaka yote waziri mkuu wa Tanzania, sawa, Kassim Majaliwa. Lakini pia unaweza kuangalia mimi pia niligombea jimbo la Ilala, niligombea pia na Idi Azzan Zungu ambaye sasa hivi ni spika wa bunge. Kwa hiyo unaweza ukaona tulipewa fursa kubwa sana vijana. Lakini kwa upande wa sera, Chaumma inaamini katika vijana, inaamini katika ukimwezesha kijana ndo dira ya kesho au ndo mwendelezo wa karne na karne. Na ndio maana tukaja sasa hivi na kauli mbiu yetu ya vijana na demokrasia ya kidijitali.
Nini kimebaki kwako kama somo baada ya kupitia mchakato huo wa kugombea wadhifa huu na watu
Yes.
Tena kiongozi mkubwa.
wazima ambao wamekupita, sivyo? Imekupa somo lipi?
It was my first time kugombea, na niligombea nafasi kubwa sana ya ubunge. Changamoto au vitu ambavyo nimejifunza, cha kwanza niwe na uchumi mzuri, kwa sababu unapoingia kwenye majukumu ya kugombea na niliyoyapitia, nimejifunza lazima niwe na pesa kwanza. Kwa hiyo, jambo la pili ni kujenga mizizi, yani wananchi kwanza watuelewe, kwa sababu Chaumma tuliingia, kuna wengine tulitoka Chadema tukaingia Chaumma. Kwa hiyo tuliingia sawa na moto ule ule na nguvu zile zile, lakini pia Chaumma ilikuwa bado ilikuwa ni chama kidogo sana, lakini kwa muda mrefu au kwa ndani ya muda mfupi sisi tukajitahidi tukakijenga chama na watu wakatuelewa. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunakijenga chama, na ndio maana tumekuja na operation yetu mpya ambayo inasema tujenge pamoja, ambayo imezinduliwa jana makao makuu yetu ya chama. Na tunaomba, yes, kwa na tunaomba pia kama sisi vijana wa Chaumma, lakini pia vijana nchi yote, amini nchi nzima, tunaomba mtuunge mkono, mtuchangie ili kuwezesha kwenye majukumu yetu na operesheni zetu za chama.
Katibu pale alikuwa.
Kwa hiyo tunaomba sana Watanzania watuunge mkono.
Mmesema kwamba moja ya somo kubwa ambalo mmelipata ni kuwa na pesa. Na Ali hapa alisema kwamba siasa ni ghali. Kwa namna gani chama kinawaunga mkono kuhakikisha kwamba mnavuka kizingiti hicho ambacho huenda kwa namna moja ama nyingine kinawarudisha nyuma kwenye mapambano yenu ya nafasi za kisiasa?
Okay. Chama kama Chaumma kwa nafasi ambayo tuko nayo, ndio umeona katika uchaguzi wa mwaka jana at least tumepata wabunge, maana tuna uhakika sasa kuna kiasi kidogo cha ruzuku kinaingia katika chama. Sasa hivi tunapambana kutengeneza mizizi ya chama, kukikuza chama. Tunaamini kadri siku zinavyozidi kwenda, tunaenda kwenye uchaguzi mwingine wataendelea kutusupport. Lakini kwenye uchaguzi uliopita pia chama kama chama kuna namna kiliplay part yake ya kuhakikisha kwa sisi vijana ambao tunapambana walituwezesha kwa kadri ilivyowezekana.
Experience yenu kwenye uchaguzi, kwenye masuala mazima ya uhuru na haki, uchaguzi huru na wa haki ilikuwa vipi?
Ulikuwa mbaya.
Kivipi?
Kwa nini?
Mimi for my opinion, kwa sababu nilikuwa mgombea, uchaguzi haukuwa mzuri. Ulikuwa uchaguzi mbaya sana, na ni uchaguzi ambao ni wa kihistoria, utakumbukwa karne na karne. Haukuwa huru na haki, sema ukweli.
Nini kilitokea mpaka unasema hivi?
Kwa mfano kwenye jimbo langu mimi, vurugu zilianza mapema sana. Yeah, kwa hiyo maeneo mengi watu hawakupiga kura. Sawa, watu hawakupiga kura. Kwa hiyo hata dakika za mwisho hata matokeo hatukujua. Yani hatujui, yani labda kituo hiki tumepata kura ngapi, kituo hiki tumepata kura ngapi. Hamna. Lakini pia mawakala, kwenye upande wa mawakala ilikuwa ni ngumu. Nakumbuka tulisumbuana sana kwenye masuala ya mawakala. Lakini jambo lingine,
Mawakala hawakuwepo.
yani kwa kuna matatizo mengi. Mfano unafika kituo cha kupigia kura, wakala wako ushamwapisha. Yule msimamizi unayemkuta kituoni anamkataa wakala, anakataa kwamba sio wakala sahihi. Unaona, lakini ni wakala sahihi. Kwa baada ya muda ile nenda rudi nenda rudi, lakini wao tayari wanafanya mambo yao. Baadaye anakuja na kubali ni wakala. Lakini time is gone na washafanya mambo yao.
And in addition to that, openly speaking, tuna tume huru ya uchaguzi. Changamoto hii imekuwepo nadhani tangu tumeingia kwenye mchakato wa mfumo wa vyama vingi kwenye uchaguzi wa kwanza, haya malalamiko yalikuwepo. Ila sasa sisi kama vijana ambao tumeshiriki uchaguzi wa mwaka 2025, na sisi ndio tulishiriki kwenda kuona haya yanayozungumzwa yapo kweli ama ni vipi. Kwa hiyo tukaenda tukashiriki ule mchakato, tukaona kabisa yalikuwepo na huenda yakawa yamezidi kulingana na mambo yalivyokuwa. Changamoto kubwa iliyotokea katika uchaguzi wa mwaka jana, licha ya vurugu zile yale maandamano ambayo kuna vijana wenzetu wamepotea, nchi mzima turnout ya watu kutoka kwenda kupiga kura ilikuwa ndogo sana. Ilikuwa ndogo sana. Kiasi kwamba kuna baadhi ya maeneo tukija kusikia mtu amepata kura kadhaa inaleta sintofahamu, kwa sababu sisi tulikuwa field tunafahamu mchakato mwanzo mwanzo mwisho. Kwa mfano hata mimi kwenye jimbo langu kuna baadhi ya maeneo nasikia aliongoza na kura kadhaa, ila hali nimepita hapo na mawakala wangu wako pale. Unasikia na kura kadhaa, unashangaa, watu wamepatikanaje au wametoka wapi? Kwa hiyo kuna changamoto kubwa sana kwenye haki na uhuru wa tume ya uchaguzi. Sisi ambao tumeingia mwaka jana, miongoni mwa issue ambayo tumezungumza, tumeipitia ambayo ni changamoto kama alivyozungumzia Shadi hapa, ni kwamba ilivyofika kwenye mchakato wa kuanza kuwapisha mawakala ndipo kizaazaa kilipoanzia. Wakala yuko pale kwa niaba ya kumwakilisha mgombea wake. Tumefuata taratibu. Sasa hiyo kumwapisha tu kwa sababu ni mpinzani, ilikuwa changamoto kubwa sana. Ilikuwa changamoto kubwa sana. Ni miongoni mwa vitu ambavyo vimetuachia somo kubwa sana, na tunasema sasa hivi kwa namna yoyote ile sisi kama vijana tunazungumzia tuna ile jukwaa la vijana na demokrasia ya kidigitali, lakini kama kuna kitu ambacho tutakizungumza sana na vijana wenzetu watuunge mkono kwa namna ya yote, lazima tupate tume huru, lakini kwa namna ya yote ile tupate katiba mpya ambayo
Lakini tume huru si tayari ipo tume huru ya uchaguzi?
Ile ni tume jina, ile ni tume huru jina.
inawezekana ikawa jina.
Aha.
Inawezekana likawa ni jina tu, ili kwamba
Mtafanya vipi sasa kuhakikisha kwamba tume huru hiyo ambayo nyinyi mnaiona kwamba itakuwa ni ya haki na vile ambavyo mnatamania iwe ili kuweza kutimia?
Okay, tutaendelea kuidai serikali katiba mpya, hatutochoka. Yani hatutochoka kudai serikali katiba mpya, na itapatikana tu.
Kwa haya ambayo yametokea kama changamoto na mmeziona na nyinyi kama vijana, yamewaathiri kwa namna ipi na mmejipanga vipi kuhakikisha kwamba mnakwenda kuzitimiza ndoto zenu ipasavyo? Maana kuna mawili, aidha inaweza ikawa imewarejesha nyuma au imewatia nguvu zaidi na moyo kutaka kufanya makubwa ili kuweza kuyafikia yale ambayo mnayakusudia.
kwenye hilo kwanza, jambo la kwanza tunataka tufikishe ujumbe kwa watawala. Wanachotakiwa kuelewa kwamba hii nchi ni ya kwetu sote.
Sote.
Kila mtu ana nafasi ya kupambana kuhakikisha anaijenga nchi hii.
Kwa hiyo inapofikia hatua mtu anapokuja na mawazo mbadala asije akaonekana kama adui.
Yes.
Kama kuna akili mzuri kabisa wanaweza wakaitumia kwamba huyu kulingana na akili yake tunaweza tukamtumia.
Ali, umeishia pazuri sana, narudi kwako baada ya mapumziko. Tunapokuwa tunafanya mazungumzo kama haya jioni tulivu kama hii hapa, unavyokuwa unapata fundo lako la Captain Morgan, mambo yanakuwa mazuri sana. Nimeshajaribu kile kitu cha ukwaju.
Imekuwaje?
Naogopa kusimulia watu wasije wakachukua experience yangu waje wadanganye. Lakini nasema kafanya huo mchanganyiko hautajutia. Na hiyo inaitwa Samira recipe.
Kwa kweli.
Hiyo cocktail inatakiwa tuite cocktail Samira ya viwango vya juu kabisa.
Ya viwango kabisa. Hatari, nakwambia.
Captain Morgan na ukwaju jamani. Asikwambie mtu, asikwambie mtu, asikwambie mtu. Cocktail ni mfalme na mfalme wa cocktail ni Captain Morgan Gold.
Captain Morgan Gold.
Alafu kichanganyio mahususi si kingine ni ukwaju bwana.
Ukwaju
Hatari.
ambao umeganda wenye barafu.
Ukwaju ulioganda wa barafu. Aisee, mambo yanakuwa mazuri sana. Mwambie Mangi hapo akupe Captain Morgan. Nunua ukwaju wako barabarani, alafu ukifika tia kwenye glass, weka Captain Morgan hapo, alafu the rest utatuambia kwenye uwanja wa comment kwenye ukurasa wa Captain Morgan TZ pale Instagram.
TZ.
Ali, ulikuwa ukijibu swali la Samira kwamba mnafanya fanya vipi?
Okay, kama nilivyotangulia kusema awali, ni kwamba watawala pamoja na watu ambao wana mamlaka wanatakiwa wafahamu kwamba hii nchi ni ya Watanzania. Kila Mtanzania ana nafasi ya kuhakikisha anashiriki kikamilifu kwenye kuijenga hii nchi. Kila mtu ambaye anaweza kuwa na mawazo anaweza kuwa na mawazo yeyote positive, anaweza kusaidia hii nchi, apewe nafasi bila kuangalia itikadi yake ya chama cha siasa. Sasa tunafanya nini sisi kama vijana wa CHAUMMA? Kwanza kabisa tunawaalika vijana wenzetu wengi katika nchi hii watuunge mkono tunavyoelekea kwenye siku ya vijana duniani, ili kusudi tuende tukazungumze mambo mengi ambayo yanatukabili sisi kama vijana katika nchi hii. Tupeane mikakati ni kwa namna gani tunaweza tukapambana, tunahakikisha tupate katiba mpya na tupate tume huru ya uchaguzi. Kwa hiyo tunawaalika vijana siku ya tarehe 11 hapo Dar es Salaam tutafanya tukio la vijana, maadhimisho ya vijana tarehe 11.
Mmeona fursa gani kwenye upande wa kidijitali mpaka kuja na hii kampeni ya vijana na demokrasia ya kidijitali? Mmeona kwamba huku nje ya digitali mambo hayaendi vema, mkahamia digitali, ama mmeamua kupiga miguu yote miwili?
Okay. Kwenye upande wa kidijitali sisi kama vijana wa CHAUMMA tumeona kwamba ni mfumo rahisi ambao unaweza ukatoa taarifa kwa haraka na ukapokea taarifa kwa haraka. Yes, na tumeona vijana wengi sana wakitumia mitandao ya kijamii. Na sisi hiyo tarehe 11, kwa sababu sisi maadhimisho yetu tunafanya tarehe 11 Agosti na si tarehe 12, hilo naomba watu walizingatie. Lakini pia tunakuja na mfumo ambao utatusaidia sisi kama vijana, lakini na wananchi kwa ujumla, namna ya kupata katiba mpya pamoja na tume huru ya uchaguzi. Kwa hiyo tunaomba watu watutegee masikio, waje waone ni kitu gani vijana wa CHAUMMA tumekiandaa siku hii ya vijana duniani.
Aha.
Uzoefu wa wanasiasa wengi, sio tu vijana wa upinzani, ukiwauliza wanakuambia wanafanya labda siasa kwa shida. Hivi sasa pia mikutano ya kisiasa imefungwa. Mnafanya vipi siasa?
Ni kweli mikutano imefungwa. Mimi personally huwa nasemaga ni katazo haramu la kuzuia mikutano ya vyama vya siasa, kwa sababu siamini kama Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani alikuwa na mamlaka ya kufanya hivyo. Tumekuwa na ukiritimba na bend over democracy katika nchi yetu, swala ambalo tunatamani libadilike. Lakini when it comes tunapozungumzia digital politics ni kwamba kwenye majukwaa ya kidigitali sasa hivi ndiko vijana ambako wanashinda huko na kufanya maamuzi na mambo mengi, na watu wamekuwa wanafuatilia taarifa kutoka sehemu tofauti tofauti. Lakini pia tumekuwa na nafasi ya kushauri kupitia digital politics. Kuna wakati mwingine inaweza kuwa ni changamoto ambayo Imemsibu mtu mahali. Siku hizi tumekuwa na utaratibu, mtu anaweza akaona tu barabara imeleta hitilafu, akapiga picha, akatagi wizara husika, wakiwa wasikivu, kuna wakati wanaweza wakaja kufanya nini marekebisho. Kwa hiyo tunaamini digital politics inaweza kutusaidia kwa kiwango kikubwa sana sisi vijana.
Yes.
Kuwepo kwenye jukwaa la kidigitali ama mtandao wa kijamii ni jambo moja, lakini kufanya ile kimombo wanaita meaningful engagement ni jambo la pili, kwa sababu tunaweza kuwa hata na vijana milioni 30 lakini labda wote tunatazama vichekesho na mambo mengine labda ambayo huenda hayana ustawi. Mnafanya nini kuhakikisha kwamba licha ya vijana wengi kuwepo kwenye majukwaa ya kidijitali na mitandao ya kijamii kama mlivyosema, lakini wanashiriki kikamilifu kwenye majukwaa ya kisiasa na kutoa maoni yao vilivyo?
Okay, ndo maana sasa hivi sisi kama vijana wa CHAUMMA tumekuja na hii slogan au hii kampeni mpya ya vijana kidijitali. So tunawaomba vijana wote tarehe 11 Agosti wajitokeze kwa wingi, waje waone namna gani vijana wa CHAUMMA tumewaandalia kitu gani ambacho kitawatengenezea mazingira mazuri ya kuweza kushiriki kikamilifu kwenye masuala ya kisiasa kwa njia.
Kwa sasa hicho kitu ni siri, Shani.
Yes, it's surprise, ni surprise. Ni
Okay.
Aha.
surprise, yes. Kwa hiyo na ni kitu kizuri sana, kitu kizuri sana na hakijawahi kutokea. Hakijawahi kutokea, yes.
Kwa nini mlichagua CHAUMMA na si chama chingine ambapo watu wengi wanaamini chama kikiwa kiko moto moto ndo chama cha kuingia kwenda kufanya siasa ili upate wepesi wa kuwafikia watu kwa wingi? CHAUMMA hakiko kwenye ile tunasema moto wa kiasi kile. Kwa nini mlichagua CHAUMMA?
Cha kwanza sera zake nzuri, ilikuwa na katiba nzuri ambayo sisi tuliona inatufaa kwa wakati ule. Na alafu ilitokea tu saa nyingine unaweza nikasema, lakini jambo kubwa tulisoma katiba ya CHAUMMA tukaielewa. Lakini pia tukaamua tuanze kukijenga chama bado kidogo mpaka kije kuwa kikubwa, kwa sababu sisi tuna uwezo wa kujenga chama. Na hata huko tulipotoka tulijenga chama.
Bakari, kwako iko vipi? Kwa nini ulichagua CHAUMMA na si chama chingine?
Okay, inawezekana nisiende mbali sana. Badala ya yale yaliyotokea kutokea, ilibidi watu kukaa chini na kufanya tathmini katika vyama vya siasa vilivyopo katika nchi hii. Ni chama gani tukiangalia mifumo yake, tukiangalia falsafa yake, tukiangalia sera zake, kinaweza tunaweza tukawa na comfortability ya kuhakikisha kwamba tunaenda kukikuza, lakini tunakilea na chenyewe kinatulea sisi. Kwa hiyo baada ya kuangalia falsafa, tukaangalia sera, tukaangalia mifumo yake, tukaona kabisa CHAUMMA ni sehemu sahihi zaidi ukilinganisha na vyama vingine.
Wewe ni mwenyekiti wa vijana, si ndio?
Pasi na shaka.
Aha, maanake ni nafasi kubwa sana nzito na nzuri hiyo ambayo vijana wengi wanakutazama. Ukipewa nafasi sasa hivi ya kumshauri waziri wetu wa vijana, utamshauri kitu gani ama nini ambacho pengine ungekipendekeza zaidi kiweze kuwafikia vijana kwa urahisi?
Okay. Jambo la kwanza kabisa ambalo ningepata nafasi ya kumshauri Mheshimiwa Waziri, anatakiwa afahamu kwamba vijana wana changamoto ya kukosa taarifa sahihi. Jambo la kwanza, wanakosa taarifa sahihi kuhusiana na mambo mengi sana ambayo yanaendelea katika nchi. Lakini ni kwamba kumekuwa na changamoto ambayo vijana wamekosa imani kwa kiwango kikubwa na siasa za nchi hii, kiasi kwamba hata kufuatilia baadhi ya mifumo ya kiutendaji ya wizara na sehemu nyingine hawawezi kufuatilia tena, kwa sababu wanaamini kumekuwa na ahadi nyingi fake za watawala.
Kwa hiyo ungemwambia kwa hilo afanye. Ungemwambia kutokana na hayo yanayoendelea wafanye nini?
Vijana hawahitaji tena ahadi. Hawahitaji tena ahadi. Vijana wanahitaji vitu ambavyo tutavizungumza viwe na uwezo wa kutekelezeka.
Kwa mfano ungekuwa kwenye kiti chake, ungeanza na jambo gani kubwa zaidi?
Jambo kubwa ambalo linatesa vijana wengi sasa hivi, tuna changamoto kubwa ya ajira. Tuna changamoto kubwa ya ajira. Tumekuwa tunazalisha wasomi wengi, tumekuwa tunazalisha wahitimu wengi, lakini badala ya hapo wanakosa alternative, kitu cha kufanya. Na ni kwa sababu ya mfumo wa elimu. Tumekuwa na mfumo wa elimu ambayo tangu unasoma elimu ya msingi inakutengeneza kesho na kesho kutwa uje kuwa mwajiriwa. Na ndo tulikuwa tunaamini kwamba ukishakuja kuwa mwajiriwa unakuwa umefanikiwa. Lakini sasa nadhani kwa sababu ya changamoto ya kukosa ajira sasa hivi imefikia tu bado serikali haijabuni mbinu madhubuti kwanza kwenye mfumo wa elimu ambako ndio Production ya vijana wengi ambao kesho na kesho kutwa wanakuja kulalamika baada ya kukosa ajira, warekebishwe kwenye mfumo wa elimu. Tupate elimu yenye ujuzi. Elimu yenye ujuzi ndio elimu yenye tija zaidi, kana kwamba mtu hata kama atakosa ajira, ujuzi aliopata anaweza akautumia kujiajiri yeye mwenyewe. Wanaweza kuungana vijana wawili watatu wakatengeneza kitu, kama labda wamepata ujuzi hata labda masuala ya capital, wakafungua hata furniture house, wakawa na liu. Lakini hizi elimu za nadharia zaidi haziwasaidii vijana. Kwa hiyo vijana kwanza wanataka ajira. Pata ajira maana yake tuna uhakika ni kama watakuwa umetengeneza kiwanda cha uzalishaji. So,
Naomba nikurudishe kidogo kwenye suala la ukata pale Ali. Nimeona pia mko na harambee. Ile ni changisho ama harambee? Naomba neno zuri.
okay. Kwanza kabla hata sijakujibu, kwanza kabisa tunaomba sana Watanzania watu support.
Sasa tutafika huko.
Tunaomba sana.
Ile ni harambee, ni mchango, ni kitu gani mnaita ni chagizo?
Ni harambee.
Ni harambee.
Ni harambee.
Ni harambee.
Yes.
Ulisema kwamba mnapata ruzuku baada ya kupata wabunge wachache bungeni. Ni kwamba ile ruzuku haitoshi na labda hii harambee ambayo mnafanya lengo lake mahususi ni nini?
Okay.
Okay, labda nimsaidie kujibu Wari hapo. Chama cha siasa kina mambo mengi sana. Na hata CCM ni chama tawala, lakini bado hakitegemei ruzuku yake tu ili kiweze kuendeleza programu za chama. Kwa hiyo na sisi hivyo hivyo CHAUMMA. Sisi tuna ruzuku ndogo sana ambayo inaingia, na ruzuku ambayo inapatikana hapo, najua watu wengine wataanza kuuliza ruzuku inatoka wapi? Katika mfumo wetu wa uchaguzi Tanzania, ukipata madiwani pamoja na wabunge kuna ruzuku inaingia. Yeah, ukiachana na ile ruzuku ya 5%. Yeah, kwa hapo tusichanganye. Maana baadaye watu wataanza oh.
Okay.
Na kwenye hiyo harambee dhamira kubwa ni kama umemsikiza press ya katibu mkuu Mheshimiwa Benson Kigaila, amezungumza kwamba tutazindua operation ya nguvu tujenge pamoja. Operation Tujenge Pamoja ambayo ameainisha baadhi ya mikoa ambayo tutaanza shughuli za kichama. Kwa hiyo hizi shughuli za kichama ziendelee, tunahitaji rasilimali fedha.
Yes.
Aha. Tunaelekea kwenye dira ya 2050 na mwezi huu Julai imeanza mosi kutekelezwa sera ile rasmi kabisa tunasema, na sasa hivi mwezi ndio huu unatamatika, tunakuelekea mbele. Nini tathmini yenu, mtazamo wenu kuhusiana na dira hii ya maendeleo ya 2050 hasa kwa kundi hili la vijana?
Okay, kwa kifupi tu nijibu, bila katiba mpya dira ya 2050 ni ndoto. Nadhani jibu langu linatosha sana.
Ndoto kwa namna ipi?
Tupate kwanza katiba mpya ndo tuendelee na dira.
Kwa hiyo
Bila katiba mpya hakuna kitakachofanyika.
Yaani dira hiyo, dira ni ndoto.
Unamaanisha kwamba tusifanye chochote sasa hivi mpaka dira mpaka katiba itakapo,
No, tupate katiba mpya. Katiba mpya tunaweza tukapata ndani ya muda mfupi. Yaani tusicomplain sana. Unajua imejengeka tabia moja kwamba katiba yani inachukua process kubwa, yani lazima ufanye hivi, ufanye hivi, no. Katiba inawezekana ikapatikana ndani ya muda mfupi kama kweli watawala wana nia kufanya hicho kitu. Inawezekana. Kwa hiyo bila katiba mpya dira ya 250 ni ndoto.
haitawezekana.
Yaani haitowezekana na hatutofikia lengo. Huo ndio ukweli.
Ninyi kama vijana pale CHAUMMA na chama chenu kwa ujumla mnadai vipi katiba mpya?
Ndio maana tukasema hivi, tunaomba vijana tarehe 11 watuunge mkono, waje waone sisi vijana wa CHAUMMA tumewaandalia kitu gani.
Okay. Shadia, ulikuwa ukituambia kwa namna gani mnadai katiba mpya?
Kama nilivyosema, tunawakaribisha vijana wote na wananchi wote tarehe 11 Agosti kwenye maadhimisho ya siku ya vijana duniani. Sisi vijana wa CHAUMMA tumewaandalia programu nzuri ambayo itasaidia vijana wengi kupata katiba mpya, lakini pia kudai tume huru ya uchaguzi. Yes.
Na unasema mambo yaliyopo huko basi ni siri.
Ni siri, ni surprise, yes.
Aha.
Yes.
Lakini sasa manake mnataka kufikia vijana wengi, kama mkiwaambia tu waje bila kujua wakutane na surprise, huoni kama kidogo mtakuwa mnajinyima?
Yes. Content wameshaipata.
Content wameipata ya kwamba kama kampeni yetu ni vijana kidijitali, na tumeona sasa hivi vijana wengi wanatumia sana matumizi ya AI, wanatumia zile ChatGPT. Kwa hiyo sisi kama vijana wa CHAUMMA wakija tutawafundisha vitu vingi sana ambavyo vinahusiana na mambo ya kidijitali.
Hapo hapo kwenye masuala mazima ya kidijitali kuna malalamiko mengi tu kuanzia gharama za mabando, kufungiwa kwa baadhi ya majukwaa na mitandao ya kijamii, na ninyi kampeni yenu inakwenda kufanya kidigitali, mnakwenda kufanikisha vipi na katika kipindi ambacho gharama za mabando ziko juu, kifurushi cha wiki kinaisha ndani ya siku moja, lakini baadhi ya majukwaa hayapatikani?
Sisi tumejipanga, kwanza tutafanya harambee siku ya kuhosti. Tutafanya harambee ya kuweza kusaidia vijana kwenye masuala ya haya mabando. Mfano zamani kulikuwa kuna yale mabando ya chuo, si ndio? Kwa hiyo tulikuwa tunaomba sana pia hawa watu ambao wanamiliki mitandao ya simu, sisi kama vijana itusaidie kwamba ukiwa na umri fulani, kwa garantia, kama ukiwa kijana kwa katiba yetu ya Tanzania ni mwisho miaka 45 au 50.
Sio 35.
35.
No, sio 35,
Imebadilika lini hiyo? Ni 35 Shadi.
35.
35.
35.
Kwa mtu akiwa na miaka 40 ni mzee, hayupo kwenye umri wa vijana.
Hawajasema mzee, labda ndo kijana wa makamo ama mtu wa makamo.
Umri wa makamo. Kijana wa makamo.
Okay, anyway, sawa. Iangalie hilo swala kwamba vijana, kwa sababu ukiangalia vijana wengi hawana ajira na digital ni sehemu ambayo ni platform kubwa sana ambayo inawasaidia vijana wengi kuanza kwenye ajira. Sasa hivi tumeona vijana wengi wakitumia hizi content. Sawa, wanaingiza pesa kwenye mambo ya TikTok, kwenye YouTube channel. Leo mtu anaweza akabuni kitu chake au app yake ikawa inamsaidia na muongezea kipato. Kwa hiyo waangalie ni namna gani ambayo inaweza kuwasaidia hawa vijana wenye umri huo.
Kwa hiyo unasema hiyo siku mtafanya harambee inayolenga kufanya nini?
Tutafanya harambee ambayo harambee hiyo ya kuendeleza hii operation yetu ya Tujenge Pamoja live.
Ambayo itasaidia vijana kupata mabando kwa bei nafuu.
Itasaidia kufanya hizo operation za kuhimiza serikali pamoja na hawa wamiliki wa hizi kampuni za simu kuweka mkazo kwamba vijana ushaona sasa ajira nyingine inapatikana ni kwenye mambo ya social media. Kwa hiyo ipunguze hizi gharama kwa vijana, yani umri wa vijana waweze kupata mabando kwa bei rahisi sana, kama zamani walivyofanya kwenye vyuo vikuu. Ukiwa mwanafunzi wa chuo basi kuna bando zao zile special. Kwa hiyo tunaomba kwa vijana, kwa sababu nchi yetu imekuwa na changamoto ya ajira na ajira tumeiona huko sisi kama vijana
Na upatikanaji wa baadhi ya majukwaa ambayo hayapatikani mnafanya nini?
kwenye nini labda
Of course kuna hiyo changamoto ambayo tunaikabili nchi yetu. Kuna baadhi ya majukwaa sana sana ambayo yanaonekana yametekwa na wakosoaji. Kuna yale majukwaa ambayo wale wakosoaji wa serikali. Sasa kwenye kukosoa kuna namna mbili, kuna kukosoa constructive and wale destructive. Lakini wao wameamua kugeneralize na kuamua kufungia yale majukwaa. Sisi tutakachofanya ni kitu kimoja.
Lakini kwa mfano Twitter walisema kwamba ni kwa sababu ya maudhui ambayo hayaendani na maadili ya Kitanzania na sio kwa sababu ya wakosoaji.
Hizo ni hoja ambazo zinazungumzwa kisiasa kwa sababu wanaofanya maamuzi ni wanasiasa. Sisi tunachoenda kufanya sasa hivi ni kwenda kuishauri serikali. Tutaenda kupiga kelele against serikali wapunguze kwanza gharama za maisha. Mpaka unaona masuala ya bando yamekuwa ghali ni kwa sababu gharama za maisha zimepanda, lakini kipato kipo pale pale. Sasa kwa vijana ambao, let's say vijana wa ndugu zetu ambao wako vyuoni sasa hivi, unakuta ametengewa budget ya kutumia shilingi 10,000 labda kwa siku, lakini kwa maisha ya mjini sisi wenyewe tunafahamu namna gani hali imekuwa ngumu sana hapa. Kwa hiyo lazima wapunguzie watu gharama za maisha, ikiwemo pamoja na hiyo masuala ya gharama kwenye vifurushi vya internet. Kwa sababu huko kwanza imekuwa ni ajira ya watu wengi. Kwa hiyo kama sehemu ambako wewe umejiajiri kwa ajili ya kutengenezea kipato, kukaa unatumia gharama kubwa sana, mtaji mkubwa sana kuliko unachokiingiza, maana yake hakuna unachonufaika nacho. Kwa hiyo tunashauri serikali kwanza wapunguze gharama za maisha, lakini pia wapunguze gharama kwenye mitandao ya simu. Leo hii hata makato tu ya simu kawaida kutuma fedha Either unahamisha kutoka mtandao X kwenda mtandao, unaona gharama zake zilivyokuwa kubwa. Kwa hiyo kama ni serikali wameona hivi ndio vyanzo vizuri vya mapato, wajaribu kufikiri hii nchi ina vitu vingi sana. Wajaribu kufikiria nje ya boksi. Ni sehemu gani wanaweza wakapata mapato, kwa sababu imekuwa sehemu ambayo inawakandamiza vijana wengi sana.
Okay.
Una lolote labda la kuambia wanachama wa CHAUMMA na vijana kwa ujumla?
Vijana wote katika nchi hii tunawaambia jambo moja, ni kwamba vijana leo tunatakiwa tushiriki moja kwa moja kwenye ujenzi wa nchi yetu. Tusisubiri mtu mwingine ndio aamue kwa niaba yetu. Tutoke wote tuende front, tushiriki moja kwa moja kwenye ujenzi wa nchi yetu. Hii nchi ni ya kwetu na sisi vijana ndio nguvu kazi. Ukizungumzia wabunifu wa sasa hivi unazungumzia vijana, ndio wamekuja hata na mawazo ya utengenezaji wa maudhui kwenye kaliba tofauti tofauti. Kwa hiyo sisi wote tunatakiwa tuungane na tuone kwamba tunayo nafasi ya kushiriki kwenye kuijenga nchi hii. Yeah.
Umesema kwamba chama chenu ndo kinakamilisha mwaka mmoja hivi sasa na miezi kadhaa.
No, sio kama kinakamilisha mwaka mmoja.
Mnajivun
Yaani tangu sisi tujiunge au tujiunge au naweza nikasema tangu CHAUMMA iwe kubwa.
Aha, tangu nyinyi mmejiunga.
Active.
Aha, tangu imekuwa kubwa, lakini imeanza kutokea toka nyuma.
Kubwa na kama mwaka mmoja.
2012.
Kitu gani ambacho mnajivunia ninyi kama chama katika kuchagiza maendeleo na ustawi wa vijana nchini?
Okay. Kwanza CHAUMMA sasa tunazungumzia, tumesema baada ya sisi kujiunga ndio kimekuwa chama active. Chama kimekuwa active, kimekuwa kinazungumziwa. Tumeona hata kumekuwa na mijadala kadha wa kadha kwenye vijiwe vya kidigitali ukizungumza kuhusiana na CHAUMMA, lakini watu wanaweza wakapata test. Sisi tumepeleka wabunge watatu bungeni. Tunajivunia kwa kiwango kikubwa sana wabunge wetu, namna wanavyopiga mzigo, namna ambavyo wanapambana, namna ambavyo wanawasemea Watanzania.
Yes.
Mfano mfupi, dada yetu Sigrada Mligo, mnaona namna gani amekuwa akishiriki kwa nguvu kubwa sana kuhakikisha kwamba anaisemea Tanzania mzima. Lakini ukija kuangalia hata tunaye mbunge hapo wa jimbo la Segerea, dada yetu yule anapambana sana. Sasa hivi ukienda Segerea unakuta barabara ambazo zilikuwa zimekufa sasa hivi zinafufuliwa, changamoto ya maji zinaanza kutatuliwa. Kwa hiyo tumekuwa na wabunge ambao makini kweli kweli. Lakini tunaye mama yetu Devota Minja pale, ni mwenyekiti wa kamati ya pale hesabu za serikali.
Yes.
Kwa hiyo wanafanya kazi kubwa, naamini huu moto wa Tanzania wenzetu na vijana wanaweza wakauona, na nadhani inaweza kaongezea imani kwamba wakaona CHAUMMA tunapeleka watu wa namna gani bungeni.
Ukitazama mfumo wetu wa kisiasa wa nchi nzima sasa, sio CHAUMMA, unawapa uwanja huru kiasi gani vijana kushiriki katika siasa?
Okay, kwa mfumo wa sasa hivi kwenye nchi yetu kwa ujumla, yani bila kujali chama chochote cha kisiasa, bado haitoi uhuru.
Ndio. Kivipi?
Sio mfumo favorable kwa vijana.
Yes, sio mfumo sawa.
Na mbaya zaidi, afadhali sisi huku CHAUMMA tunasema sisi CHAUMMA at least kidogo kuna namna tunaweza tukazungumza na viongozi wetu wakatuelewa na kutusikiliza. Vyama vingine wanawatengeneza vijana kuwa machawa. Kuna baadhi ya vyama mpaka uone huyo kijana amekuwa mwenyekiti wa chama, sio amekuwa awe chawa kweli kweli, apige kelele hivi na hivi. Na mfano mfupi mimi nimekuwa nikikosoa siku zote. Kumekuwa na rais wa shirikisho la vyuo na vyuo vikuu. Yule kijana yupo kwenye nafasi ambayo anatakiwa apambane usiku na mchana kwa namna ya wote kutatua changamoto za wanafunzi wa vyuo na vyuo vikuu. Lakini ukienda kwenye mitandao ya kijamii na shughuli anazozifanya sana, mama akaleta hiki, mama akaleta kile, lakini kuna wanafunzi wanashindwa kuendelea na masomo kwa sababu ya kukosa ada. Kuna wanafunzi wanashindwa kuendelea na masomo, wakati mwingine tu mtu amekutana na msongo tu wa mawazo na hana sehemu ya kupeleka. Na hii ni kwa sababu anaona huyu mtu huenda kana akawa sio mtu sahihi, kwa sababu ni mtu ambaye muda wote yeye anazungumzia mafanikio ambayo yeye anaita ni mafanikio ya serikali iliyoko madarakani bila kuangalia changamoto za watu anaowaongoza.
Kwa hiyo nini kibadilike, Ali, ili vijana washiriki kwenye siasa kikamilifu kwa ujumla wake, sio ndani tu ya CHAUMMA?
Wabadilishe mifumo, watawala wabadilishe mifumo, wasitutengeneze vijana tuwe machawa wao wa kuwasifia.
Akina nani? Mifumo iweje ili kijana aweze kushiriki kwenye siasa?
Iwe mifumo favorable, mifumo ambayo kijana anahisi anaweza akawa na amani, anahisi anaweza kuwa salama pia.
Salama, yes.
Kwa mfano nikiuliza the ideal system ambayo ninyi mnatamani iwepo ili kijana wa Kitanzania aweze kushiriki kikamilifu kwenye siasa, kitu gani ambacho mnakipigia picha kichwani?
Okay, kwanza kitu cha kwanza tunatamani haya mambo ya kutekana tekana yasiwepo kabisa, kwa sababu tumeona vijana wengi sana wakipotea. Wengi mimi nawajua, ni marafiki zangu, nimefanya nao kazi katika mambo ya siasa na nini. Kwa hiyo kwanza serikali irudishe imani kwa vijana. Yani hicho ndio kitu cha kwanza. Imani hakuna kabisa, yani huo ndio ukweli na uhalisia. Kwa hiyo irudishe hiyo imani, iangalie vijana wanataka nini. Mfano kwenye masuala ya ajira, vijana tunataka ajira, lakini kama wameshindwa wote kutupa ajira, mfano labda kwenye mambo ya udokta, kwenye ualimu, kwenye mambo mengine mengi huko kwenye sekta nyingine, basi iangalie ni namna gani inaweza ikatoa elimu namna hawa vijana kupata ajira wenyewe. Mfano sasa kama hiyo kwenye mambo ya digital, wasaidie tupunguzie hizo kodi, I mean hizo gharama za internet. Sasa hivi tuna macreator wengi, watu wanapata pesa kupitia hizo social medias. Lakini pia watu sasa hivi wanajifunza mambo mengi sana ya AI, kuna hiyo mambo ya ChatGPT. Kwa hiyo waangalie vitu vingi sana, lakini pia vijana tusibweteke, kwa sababu serikali haiwezi kuprovide
Kila kitu.
ajira kwa watu wote, lakini pia tusibweteke, tuangalie, tufanye siasa na uchumi. Kwa mfano sisi vijana wa CHAUMMA pia tuna hizo program za vijana na uchumi. Kama hivyo tunafundisha vijana wengi kwenye mambo ya ujasiriamali, unaona, namna kujitafutia kipato. Si tu tunafanya siasa muda wote, lakini pia tunawapeleka vijana kwenye mambo ya kiuchumi pia. Yes.
Sawa sawa, Ali na Shadia, asanteni sana. Tunashukuru kwa kuungana nasi jioni ya leo na tunawatakia ni maadhimisho mema ya siku ya vijana.
Okay, kwa kumalizia naomba tu nitoe neno moja au mawili kwa Watanzania.
Asante sana.
Niseme tu Watanzania tunaomba mtuunge mkono sisi vijana wa CHAUMMA, lakini pia tunaomba mkiunge mkono chama changu cha Ukombozi wa Umma, lakini pia tunaomba mtuchangie kwenye harambee yetu ya Tujenge Pamoja, na mnaweza mkatuchangia kupitia namba za simu M-Pesa 0746 53 33 12 na jina litatoka CHAUMMA HQ, lakini pia mnaweza mkatuchangia kupitia akaunti ya CRDB Bank ambayo ni 10 01 66 95 12 na mwisho ni 8. Tunaombeni sana Watanzania tujenge pamoja, na chama ambacho kinaweza kutoa ukombozi katika nchi hii ni CHAUMMA peke yake. Kwa hiyo tunaomba sana mtuunge mkono wa Tanzania.
Asante sana. Kutakuwa na ubwabwa kwenye maadhimisho.
Pasi na
Yes, utakuwa na
Ubwabwa
shaka.
ubwabwa.
maharage.
Na maharage.
Pasi na shaka
Yes.
Sawa.
tunawakaribisha, tutafurahi pia kuwaona.
Inshallah nitakuja na Captain Morgan hapa.
Muhimu sana.
Si wacha.
Nishushie ubwabwa maharage.
Captain Morgan tena jamani.
Sinashushia ubwabwa maharage, si nitakabwa sasa ama? Na sayansi inasema kinywaji kama kile kinasaidia umeng'enyaji wa chakula, sivyo?
Haya sawa, karibuni.
Ndio kwenye ubwabwa. Yes.
Chakula ni chakula.
Tena na maharage.
Chakula ni chakula, lakini mngetuongezea na nyama.
Nyama sasa hapo.
Mimi napenda nyama.
Sisi ni ubwabwa na maharage.
Sasa ndo walau, lakini Ali alituambia ile ni lugha ya picha tu.
Lugha ya picha ya
Vikorombo hizo vingine mboga majani.
Zaidi sana watu wajitokeze kwa wingi waje. Zaidi sana watu wajitokeze kwa wingi waje.
Assurance ya ubwabwa.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.